Mimi nimemaliza tu kuhubiri hapa Mbezi stendi, nikaingia kwenye simu yangu nikasikia habari kwamba kuna mtu ametekwa Mwenge opposite na sheria Puma, anaitwa Tito, mfanyakazi wa haki za binadamu. Muda sio mrefu tena nikaona barua mdefu, lakini mimi kwa kuwa ni nabii na ni mchungaji wa taifa, moyo wangu na amani kwamba huyu bwana hajatekwa na yuko sehemu salama. Jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, wako watu wasio wema ndani ya nchi yetu au kwenye mtaa wako, hawazidi watu watano, wanapiga kelele kwa kila tatizo. Na ikiwa amekamatwa na vyombo vya ulinzi na usalama, mna la kusema, msikimbie sana kulopoka po po po. Nchi yetu ni nchi ya Mungu. Tanzania sio nchi ya utekaji. Tanzania siyo nchi au chaka la uhalifu. Tanzania tuna amani na tuna ulinzi wa kutosha, na ulinzi umesha tawala nchi yetu yote. Jeshi la polisi lipo. Kwa hiyo mimi ni waombe watu wengine, msisikilize maneno ya watu, tusubiri wanaohusika waende kutoa taarifa polisi. Baada ya masaa 24 tutajua nini kinaendelea. Kama alitekwa tutajua, kama yamkini alikamatwa labda jeshi la polisi tutajua. Na polisi kile imekamata, polisi ina formula zake. Usipotii sheria bila shuruti, lazima ukamatwe kwa force, kwa mbinde mbinde. Yamkini watu wameona labda mtu labda ameambiwa labda watu labda amekamatwa na maafisa labda polisi wakajitambulisha, labda akagoma, lazima watumie force kumkamata mhalifu au mtuhumiwa au mshukiwa. Kwa mimi ni waombe wa Tanzania, tusisikilize maneno ya watu. Kwanza tujipe muda, baada ya masaa 24 tutapata majibu kamili. Ila mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, moyo wangu na amani kwamba Somebody Tito hajatekwa. Tusubiri na Mungu atasema, na mtajua Tanzania yupo mtumishi wa Mungu, Nabii Komando Mashimo.